Mpaka sasa tunapoangalia katika vijiji tulivyo navyo 12,319, asilimia 20.8 ndio imepimwa na kuandaliwa mpango wa matumizi ya ardhi. Hii ni kwa mujibu wa takwimu tulizonazo. Inawezekana tuko zaidi ya hapo, lakini kwa kuwa hapakuwa na coordination au hapana coordination ya kuweza kujua who is who katika yale maeneo na nini anakifanya. Kwa sababu hii ni ya vijiji, iko asilimia 20.8. Ukienda ile ardhi ya jumla iko nayo haijafikia hata asilimia 30, iko 20 na. Kwa ujumla pengine unaweza ukasema labda tuna ardhi hiyo, lakini yote kulini yote ukiiweka inaishia kwenye asilimia ambazo hazifiki hata 50. Sasa ni lini tutafika? Lini tutavuka hapo? Watendaji kwenye maeneo, taasisi ni nyingi, lakini kasi haiendi, ni ndogo. Kipi kinafanyika kinatufanya tusisonge mbele? Mtu anaweza akawa yuko kwenye eneo moja miaka 7, hamalizi tu kupima, hamalizi tu kupanga hiyo mipango, akaenda na eneo lingine miaka 10 yuko pale pale, ardhi ni ile ile, haiongezeki. Lazima kuna kitu. Na hapa itabidi tuanze kufuatilia, kuchunguza kwa undani. Taasisi imefanya kazi miaka 20 sehemu moja, na kazi inayofanya ni kazi hiyo, lakini ule uendelevu wake hatuuoni. Kazi imefanyika lakini hatuioni. Lengo sio kuwepo tu kwenye maeneo, lengo pia tuone tija yake ikoje. Umefanya vizuri pale, basi tunasema hebu kasaidie na eneo lingine, lakini kwa interest zile zile ulizonazo.
Naitwa Bernard Baha, ni mratibu wa kitaifa wa Jukwaa la Ardhi Tanzania. Tumetumia pia fursa hiyo sisi kama mashirika kuwasilisha serikalini na kwa wadau wenzetu wengine ambao sio sehemu ya mtandao wetu. Moja kati ya vitu ambavyo tumevisisitiza ni swala zima la kuja na sera ya mipango ya matumizi ya ardhi. Sera, kwa sababu hiyo hatuna. Na nadhani ni kikwazo kikubwa pale inapokuja swala zima la utekelezaji kwenye ngazi hizo mbalimbali za mipango. Lakini pia tumetoa mawazo yetu ya namna ya uratibu kuanzia ngazi ya kitaifa mpaka kwenye ngazi ya kijiji pale ambapo mipango yenyewe inatumika na inafaa kuwanufaisha wananchi.